Mchezo wa Cawabe na Ramadhani pengine imeanza fresh buruburu kabisa.
Niko vizuri. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu make kuna wengine walitarajia kukutana na Ramadhani lakini Mwenyezi Mungu akawa amewachukua, au wengine bado hawajachukuliwa lakini wako mahututi huko mahospitali. Lakini mimi nikiona ni afya kama hii nilionayo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa Mwaya, natumai umefuatilia kile ambacho kimetokea jana katika klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba, haswa ni katiba mpya ambayo imewekwa hadharani na ikiwa na vipengele tofauti tofauti. Pengine wengi wao mashabiki wa Simba haswa wengine komenti ni nyingi kwamba hawajaelewa katiba mpya ya Simba. Nikasema nije kwako nipate comment ikiwa kama mshabiki wa Simba. Natumai umeifuatilia na umemfuatilia msajili ambavyo amezungumzia. Kwako ni kipi umekielewa kuhusiana na katiba mpya ya Simba haswa kwenye kupata mabadiliko sasa kupitia klabu yako?
Nadhani sindano ni watu wengi zaidi ya 10 nadhani wamenipigia simu kuhusiana na hili swala. Hata wewe ulipiga simu kakwambia sina haja ya interview, niko kwenye mifungo, lakini imenilazimu nijaribu labda kukujibu kupitia utaratibu wangu mimi nilionao. Huu sio wa wanachama wote, ni mimi kama mimi. Mimi ninachoweza kushauri ni kweli tumeiona na tumeipokea. Binafsi mimi kama shabiki wa Simba nimeipokea, lakini ile bado itakuwa na matatizo makubwa sana. Ni lazima ina sehemu ambayo inaweza ikawa ni sahihi. Viongozi wa Simba, Simba tuna viongozi ambao wako ni imara sana, wanabidi waitishe conference ambayo wanaweza wakamuelezea kila mwanachama akaelewa, tofauti na alichokitoa jana. Alichokitoa jana wataelewa wachache, lakini ili waelewe, na ikishindikana wanasimba wapate sehemu wengine wanachama kuuliza kwamba ikishakuwa hivi itakuwaje. Unaona, mimi ninachokiamini ni lazima viongozi wa Simba wajitokeze waweze kuielezea alichowasilisha, kwa sababu amekiwasilisha kwa Simba, ameleta zile nyaraka kwa Simba, kwa uongozi wa Simba, hajaleta kwa shabiki. Kwa hiyo viongozi ndio waiangalie, waipitie, waangalie wanaweza kutufikishiaje sisi. Mimi binafsi naona bado, mimi mwenyewe naweza nikakwambia labda sijaielewa vizuri, nahitaji maelekezo kutoka kwa viongozi wangu.
Umeelewa katiba ya Simba, lakini umemsikia alivyozungumza.
Kuzungumza umezungumza, we ni msajili wa vyama, sawa, wa hivi vilabu. Kama umewasilisha kwa Simba, si umeleta kwenye uongozi? Uongozi si unaipitia, labda walikuwa tuna uhitaji nayo, wanaangalia kweli kilichokuja ndio hiki kilivyo. Je, ndivyo inavyofanyika? Simba inatumia utaratibu huu? Kama ilikuwa itumia utaratibu huu, nini kifanyike iweze kutumia utaratibu uliowasilishwa? Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo ambao cha msingi ni lazima irudi kwa viongozi wa Simba. Tuna viongozi ambao wanaongoza wanachama. Kwa sababu kwa mfano naweza nikasema wameongelea kwamba kuna asilimia labda kama 51 ambayo inakuwa inamilikiwa na wanachama, lakini asilimia 49 iko kwa mwekezaji ambao ni mmoja. Sawa. Lakini ukitaka kusema kwamba ni lazima kuwepo labda wawekezaji kama watatu, je, asilimia 51 inabaki wapi? Je, na huyu ambaye alikuwa na 49 alikuwa ameweka nini mpaka akaipata 49? Na huyu je, atakaye kuja wa pili na watatu atakuwa na share ya aina gani?
Na maana lazima washare asilimia za mwekezaji ni zile 49. Kwa hiyo
Ehe. Je, huyo mwekezaji atakuwa tayari kushare na mtu mwingine?
unamzungumzia nani sasa? Mo Dewji.
Mo Dewji atakuwa tayari kushare na watu wengine?
Hapo ndipo kuna mtihani sasa.
Huo sio mtihani. Unajua Simba, mimi nawaambiaga kila siku, hizi timu mbili kwanza tunabidi tuzipe maombi. Unajua kwa nini tunazipa maombi Simba na Yanga? Napendaga kuongelea hivi vilabu viwili kama mwanamichezo. Hivi ndio vilabu vinavyoleta furaha kwenye nchi hii ikiwa namba moja. Ukiona kilabu kimoja kinateleza, nishaambia waache kuwa anachekelea kilabu kinachoteleza. Watu waache sisi Simba na Yanga tuzozane, lakini wengine wasiwe na shabikia sana. Kilabu kikiteleza moja kwa moja, ujue vilabu vingi vinaenda kuangamia, kwa sababu hakuna challenge ambayo itakuwepo kwa kilabu kingine. Ila kilabu kingine kikiwa kinafanya vibaya na kingine kinafanya vibaya, ujue ndio mpira wa Tanzania unaenda kufa kabisa, kuzikwa tena na kaburi tutachimba. Ili usife moja kwa moja, ni lazima hiki kikipotea kingine kisimame juu. Nataka nikupe mfano mmoja ambao ni mdogo tu, ambao lakini mwenye akili timamu ya kuzaliwa ile ndiye anaweza kaelewa naongelea nini. Unajua Simba sisi tumeanza mashindano vibaya yaliyoisha ya klabu bingwa. Kama ulishuhudia vizuri, tangia tunaanza mpaka tunamaliza tunajua tunafanya vibaya, tukiwa wa mwisho sawa, tukiwa wangapi sawa, tulikuwa tunaenda ovyo ovyo na kila mtu ameshuhudia. Tumekuja kufanya marekebisho ya kwenye dirisha dogo.
Wachezaji tuliowaleta kama tungekuwa nao mwanzoni, nadhani tusingetoka kwenye robo finali bila kuingia robo finali. Tungeweza kutinga. Nadhani hata sasa hivi unaangalia mpira unachezwa vizuri wa Simba. Ni kwa sababu viongozi wamerudi nyuma kupitia kuungana na mwekezaji. Nini wana Simba wanahitaji? Nini Simba wanakosa? Wanakosa wachezaji wa namna hii. Ngoja tuwaletee. Wametusajilia wachezaji kama watatu wangapi, tunaona ni wazuri. Hata wewe ulipo, hata kama ni mwana Yanga, unaona Simba sasa hivi kweli kama kuboresha imeboresha. Lakini angalia anguko liliopo kwenye nchi hii. Kitendo cha Simba kuteleza, tukamtegemea ndugu yetu labda atapambana, kumbe zikaishia maneno tu. Hakuweza kutoboa. Hivyo unajua sasa hivi hata kama unasikia wanampanga Mamelodi, wanampanga sijui na nani huko. Unajua sisi ni kama vile yani hatuna shauku tena kuangalia mpira kule. Ni kwa sababu gani?
Tanzania.
Hey, wa Tanzania. Unajua ni kwa nini? Hakuna klabu yoyote ambayo inashiriki kule. Kwa hiyo lile ni anguko la Tanzania kwa ujumla. Sio la Simba tu. Ni anguko, wala sio la Yanga tu. Hata Yanga angekuwepo bado tungekuwa tunamfuatilia Yanga anakutana na nani, lini wanacheza, tungefuatilia kuangalia wanaenda kufanya nini. Kwa hiyo mimi nadhani hivi vilabu watu watulize vichwa. Tuamini viongozi tulionao kwa upande wa Simba. Kule niliingia kwa ajili ya kuweka sawa, lakini ili kuonesha ukubwa uliopo kati ya Simba na Yanga. Ila Simba kama Simba, Simba tushajipambanua sana. Tushaanzisha vitu vingi sana kwenye nchi hii. Mimi ninachokitaka kukiomba, viongozi wajitokeze, viongozi wetu wa Simba waliweke wazi. Na vile vile wasitoke tu viongozi kwa upande wa wanachama tu. Waweze kuitana, huu ni ushauri, waweze kuitana upande wa mwekezaji na viongozi ambao wanaongoza sisi mashabiki wakae pamoja. Je, hili tunalijadili vipi? Wakiliona linafaa waende nalo, wakiona halifai walifanyie marekebisho wao wana Simba. Maana unaweza ukadai kitu lakini kitu kikaja ukashindwa kukitumia au kikaleta madhara zaidi, kwa sababu mwanzo ukiwa unaanza kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza. Sisi tunachokitaji kukiangalia hapa ni kwamba Simba iweze kurudi kwenye ubora, iweze kufanya vizuri, iweze kuingia robo finali, iweze kucheza finali, iweze kucheza nusu finali.
Sababu Mwaya unaongea hivi kwa sababu nyinyi mashabiki ndio mlikuwa mnahitaji transformation, lakini pia mlikuwa mnahitaji mabadiliko haswa kuhusiana na muongozo wa klabu yenu. Ametoka sasa, amekuja mara baada ya Makonda kuongea. Unafikiri hii sasa ndio itakuwa tiba ya Simba?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Hii naweka wazi. Simba tuna viongozi imara na ni wazuri. Hata mwekezaji mimi naweza kukwambia ni mzuri. Wengi watapinga pinga, wanaopinga hata ukimpa timu akaipeleke kunywa chai, haiwezi kunywa chai timu. Kwa hiyo yani kusimamia timu sio kazi ndogo. Ni sawa na hizi familia, yani ni sawa unaenda kuoa. Unaoa wanawake watatu, kila mwanamke ana watoto sita sita na hujawazaa wewe. Yaani sio wa kwako ambao unabidi wahudumie. Ise ni ngumu. Umeelewa? Kuendesha hivi vilabu kama mwekezaji ni kazi ngumu sana. Ila sasa kipi tunataka kukiongelea hapa? Au nini nataka kukiongelea? Unaweza unapiga kelele za kuhitaji mabadiliko. Unatumia nguvu nyingi kutafuta mabadiliko. Lakini mabadiliko hayapatikani kwa haraka. Wala mabadiliko hayawezi akaja bu ukayaona mabadiliko. Mabadiliko ni process. Ndio maana nimekwambia mwanzo tumeupata ni huo umefika. Tunaweza tukaanza kuifanyia kazi misimu inayofuata au sasa hivi tukaendana nayo. Kelele za mashabiki haziko kwenye mabadiliko tu. Kelele za mashabiki duniani zipo pale timu inapokuwa inafeli. Mashabiki 99% wanahitaji furaha. Hawahitaji kuona timu inafeli. Hata hizi draw mashabiki wao hawapendi. Especially Simba na Yanga hatupendagi hata draw wala kufungwa. Tunataka tukutane na vilabu tuvipige tu. Sasa vilabu vishabadilika. Maendeleo yamekuja. Watu hawa tuliokuwa tunapiga kila siku na hapa alili yani. Watu hivi vitimu tulivyokuwa tunavifunga kila siku, Simba na Yanga tukikutana navyo tunavifunga, vilikuwa vina viwanja bora. Kama labda watu waelewi, walikuwa na viwanja ambao ni vibovu, vina changalawe, vina nini, havijawekwa sawa, square ziko ovyo. Sasa hivi kupitia uongozi tulionao wa mpira vile vile na ushukuru sana, na uongozi kwa ujumla unaotuongoza wa nchi yetu, nashukuru sana, wameboresha viwanja. Kwa hiyo hakuna mtu anayekuja kucheza na Simba akawa mgeni sana kwenye viwanja, kwa sababu ametoka kwenye kiwanja cha Kagera ni kizuri, ametoka Namungo ni kizuri, ametoka huko Mbeya City ni kizuri. Anavyoingia hapa labda uzoefu tu wa ukubwa wa wachezaji ndio utakaofanya afungwe, lakini tofauti na kusingizia viwanja haipo.
Mvua imenyesha watu wanasimamisha mpira, hamna. Viwanja ni vizuri. Sasa hivi watu wanacheza usiku. Tanzania lini ukaona watu wanacheza usiku? Tofauti na kwa Mkapa au zamani Kirumba. Unaona? Sasa hivi viwanja zaidi ya vingi mnaweza kucheza usiku. Kwa MC hapa unaona tunacheza usiku. Ni maendeleo. Kwa hiyo yani maendeleo yanapokuja kuna changamoto nyingi na zenyewe zinajitokeza. Kuna wengine wanaumia kupitia maendeleo kwa sababu kuna mianya unaizuia, lakini kuna wengine wanakuja kupata manufaa baadaye. Kwa hiyo mimi ninachokiongelea, hii imekuja tumeipokea, lakini mimi nazidi kuongea. Kama mimi sijatumwa na mtu jamani, kama mimi binafsi, wana Simba viongozi wetu wajitokeze waliongelea hilo. Kama hawataliongelea basi wakae pamoja, mwekezaji na viongozi waliweke sawa. Tuachane na sisi ambao tunatoka kwenye mtandao. Mimi nachukia kitu kimoja, naheshimu kila maoni ya Mtanzania ambao anaipenda sana klabu ya Simba, lakini siheshimu utaratibu wa kufika unatukana viongozi. Unaweza ukamtukana huyu kumbe huyu alikuwa sahihi. Unaweza ukamtukana yule kumbe alikuwa sahihi. Wewe hujaingia ndani kujua. Unakuja kuongea kwenye media, hujaongea na kiongozi huyu, hujaongea na upande huu, unakurupuka. Hakuna judgment ambayo inasikiliza upande mmoja na ikaamua kesi. Ni lazima two parts zishiriki. Zikishashiriki unajua uwiano uko wapi, nani ana makosa, nani ana makosa. Mimi nadhani pande zote mbili ziungane zikae sawa. Lakini cha msingi ni kwamba wanabidi wakae pamoja waweze kutengeneza Simba iliyo bora, Simba ila ya mpira kuonekana duniani, sio Simba ya kusuasua kama tulikotoka.
Mwaya, mimi natumai ni kushukuru sana, natumai dabi ya Kariakoo inakuja na tuna wiki takriban moja hivi na nusu, utakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Kwa hiyo mimi kwa leo nikushukuru sana, nilikuwa nahitaji comment yako kuhusiana na hiki. Shukrani sana Mwaya.
Asante sana.